Habari zetu inagubikwa na habari muhimu leo hii, uchambuzi wa habari toka kona mbalimbali za waandishi wetu wa habari, makala ya michezo na burudani, pamoja na makala ya uchumi na biashara. Kwa kuletea uchambuzi wa habari zetu siku ya leo, naitwa Nikodem Kashindi Bon Samaritain, nitasaidiwa mitamboni naye Jean Makelele Kala. Kwa niaba ya wenzangu utakaoshiriki nao nasema asante msikilizaji, karibu tuambatane pamoja mwanzo hadi mwisho. Na kabla ya kuanzisha uchambuzi wa habari zetu kwa kina, hebu tupate habari muhimu ambako za leo zinaletwa naye Mchumbe wa Mkulima na Fatuma ndani ya studio.
Naam, shukrani sana mwenzangu. Katika habari muhimu leo hii tutaanzia kwanza katika muji wa Baraka. Zaidi ya familia 250 ya waliojiunga kwenye kitengo cha CNSS zimepata haki yao ya allocation familiale siku ya kwanza tarehe 21 Novemba. Hatua ya kupana pesa hiyo inakuwa sasa ya mara ya pili kwa mwaka huu wa 2022. Hivyo kiongozi wa ofisi ya kitengo hicho cha CNSS Akilimali Selemani Celestin ameomba raia wengine kuja kujiunga na kitengo hicho. Habari zetu muhimu zitaelekea na huko katika eneo la kijiji cha Lulinda. Balozi wa amani mzaliwa tarafa la Fizi Pastor Jeremy Mahongo Kimbiti ameondoa ukimya wake juu ya swala la ukosefu wa usalama kwenye maeneo kadhaa ya tarafa la Fizi, hususan katika kijiji cha Lulinda ndani ya sekta ya Tanganyika, ambako kundi la watu wenye kumiliki silaha walipeleka wafanyakazi wa jeshi la MONUSCO porini. Kwa jambo hilo, Jeremy ametaja kukemea vikali kitendo hicho cha ukatili, huku akipongeza jeshi la taifa FARDC kwa kazi kubwa waliyoifanya. Habari zetu muhimu zitakwenda kukomea kule kwenye maeneo ya RUTSHURU. Hali ya usalama bado yaendelea kuzorota katika vijiji vingi vya tarafa la RUTSHURU. Hivyo ni kufuatana na mapambano yanayoendelea kuripotiwa kati ya jeshi la taifa FARDC na kundi la waasi wa M23. Hali hiyo yaendelea kuwapa wasiwasi raia wanaopatikana kando kando mwa vijiji vya Isharo, Kateguru na sehemu zingine. Wasiwasi huo unakuwa unatokana na kuona jeshi la taifa FARDC wanakuwa wakiondoka kwenye vijiji ambavyo wanakuwa tayari wamekwisha kuvidhibiti bila kuongea chochote.
Asante Mchumbe wa Mkulima na Fatuma kwa ukurasa wa habari muhimu. Msikilizaji, na sasa tuangazie kwa kina uchambuzi wa habari zetu tukianzia katika jiji la Baraka. Kama mlivyojuzwa kwenye uchambuzi wa habari zetu ni kwamba zaidi ya familia 250 ya waliojiunga kwenye kitengo cha serikali cha CNSS zimepata mara tena haki yao hima allocation familiale katika lugha ya Kifaransa siku ya kwanza ya wiki tunayo ya tariki 21 Novemba mwaka 2022. Hatua ya kupana pesa hiyo inakuwa sasa ya mara ya pili kwa mwaka huu. Hivyo kiongozi wa ofisi hiyo ya kitengo cha serikali cha CNSS katika jiji la Baraka na tarafa la Fizi, Akilimali Celestin, ameomba raia wengine kuja kujiunga na kitengo hicho cha serikali ambacho kinakuwa mara kwa mara kikitumika kwa faida na maslahi ya wanajamii wa jiji la Baraka na tarafa la Fizi na hata Kongo nzima. Upande wao raia waliojiunga na kupata misaada hiyo ya kifamilia hima allocation familiale kwa Kifaransa kwenye kitengo hicho cha serikali cha CNSS wameonyesha hapa furaha yao mbele ya redio ya kijamii Kivu mara tu Mchumbe wa Mkulima na Fatuma alipokuwa akihojiana nao kwenye sherehe hizo za kupana na kupokea misaada hiyo ya watoto.
Naitwa Mwavita Kabiona Laboni, natoka kwenye shule la msingi College Notre Espoir. Nasikia furaha kwa sababu nimeipata. Mtu akipata hela anakuwa tu na furaha siku zote.
Ndiyo.
Nimeunga wawili, kuna mmoja hajaungiwa bado, kwa sababu nimeshapeleka vitambulisho vyote hawajamuunga naye. Kwa wale ambao hawajapenda kujiunga wajiunge, kwa sababu sasa inatusaidia kutuchungia makuta. Unaweza kuwa uko hivi na unashtukia message inaingia kia wewe bule budogo bwako bulikuwa na contribute na bunakusaidia mwile wakati hauna kitu.
Kagero Matenga, nimetoka kwenye uchuruzi wa restaurant. Nilikuwa kupokea franga za batoto basaidia familia za masomo na vingine kadhalika. Na kwa karibu turu sita hizi. Basi nilipata sensibilisation Ya kuonesha kama NSS inasaidia watu wakati deja wanajiunga pamoja kutoa pesa kidogo juu ya uzee. Wakati wa uzee deja batisha ile franga, wakati shakuwa na mchoko, wakati mtu ashachoka na wakati tena tumike tena kazi, ndio anakuwa tena kupokea zile makuta zenye alikuwa anawekesha.
Mimi naitwa Sende Lusambo Jobe, mimi natoka kwenye Polyclinique du Peuple FEPAD Baraka. Nimepokea kama vile napokeaka tu hivi, haikosi karibuni safari sita. Basi hii ni sehemu ambayo tunajua tunachungisha pesa zetu, na hizo pesa tunajua siku moja tu hata familia itabenefisia hizo pesa. Familia yangu mimi natiaka 3% par mois, nilikuwa watoto sita. Sijui mtu wote mwana anaona kwa mbali kama huko mtu anaweza katala kuja jiunga na CNSS, sababu ni fasi yetu tunachungisha pesa, tunajua kama siku ni siku zile pesa zako ziko, hata ukikufa najua kama watoto watabenefisia nani kazi yenyewe baba yao walikuwa natumika.
Naye kiongozi wa kitengo cha serikali hicho cha CNSS ameonyesha hapa faida ya kujiunga kwenye kitengo hicho cha serikali katika jiji la Baraka na tarafa nzima la Fizi.
Kama unaona watu wengi wamekuja wakipata pesa zao wakirudi na furaha, ni matokeo tu ya mambo ambayo tuliwahi kuwafasiria tangu mwanzo na ambayo tunaendelea kuwafasiria. Tuliambia watu ya kwamba Caisse Nationale de Sécurité Sociale ni kitengo cha serikali ambacho kinakuja kinasimamia ile sheria ambayo tunaita Regime General ya Sécurité Sociale. Tuliambia watu kwa ajili ya kujiorozesha kwenye CNSS kwa njia tatu: kuorozesha kampuni zao au ile tunaita affiliation des employeurs, kuorozesha wafanyakazi wao ile ambayo tunaita immatriculation des travailleurs, na kutia michango yao kwenye CNSS ile ambayo tunaita versement de cotisation. Tulisema yeyote ambayo anayemaliza vipindi vitatu vile anangojelea sasa misaada ya kila aina ambayo CNSS anakuwa kigawia watu. Kwa kifupi, leo tunalipa ile msaada ambao tunaita allocation familiale. Ni misaada ambayo tunalipa wafanyakazi waliojiorozesha kwenye CNSS kufatana na gharama za watoto wao, kufatana na hesabu za watoto wao. Ni ile ambayo tulilipa leo, allocation familiale inakuwa ya kipindi cha pili au deuxième trimestre ya mwaka huu tunao. Kwa siku za karibu tena pesa zingine zitatumwa kwa kulipa kipindi cha tatu cha mwaka ile ambayo tunaita troisième trimestre. Hakuna lolote tunaomba kama vile kipesa au rushwa kwa mtu kujulikana ku CNSS kwa njia ya affiliation au immatriculation au versement de cotisation. Tunasema unapokuwa na kazi yako, shirika lako, unatumikisha wafanyakazi ambao unawalipa pesa kidogo ile ambao unawalipa. Unapokuja kwenye CNSS vikartasi vyote unavijaza ni kwa bure tu. Affiliation des employeurs kwenye CNSS ni kwa bure, immatriculation des travailleurs kwenye CNSS ni kwa bure. Wajibu wako tu kutia ule mchango wako kila mwezi ambao tunaita versement de cotisation. Unaweza kulipa mchango wako hapa kwenye kesi ya CNSS, unaweza kulipa mchango wako kwenye konte za CNSS zenye kuwa katika benki ambazo tunatumika nazo.
Na mwishowe kiongozi huyo wa kitengo hicho cha serikali cha CNSS Akilimali Celestin ameomba kwa raia wa tabaka tofauti wengine kuja kujiunga kwenye kitengo hicho cha CNSS katika jiji la Baraka, ambako milango yake mpaka sasa bado inaendelea kuwa wazi ili kutaka kufaidi raia wote kwa ujumla, kama alivyorejea mara tena Akilimali Celestin.
Ujumbe wangu ni kusema kwamba habari ni ile ile. Tunaendelea tena kuita watu ambao wanakuwa na mashirika zao, makazi zao, makampuni zao, waje waambatane kabisa na CNSS. Faida zinakuwa nyingi. Leo tunawaambia tu kwa ajili ya allocation familiale, lakini msiku za karibu tena mtashitukia wengine wanaitwa kwa misaada ingine. Kuna misaada ambayo tutalipa kwa ajili ya wazee, kuna misaada ambayo tutalipa kwa siku za karibu kwa wamama wajawazito, kuna misaada ambayo tutalipa kwa wamama ambao wamezaa. Yani hapa kwetu ni aina kwa aina ya misaada, lakini yote ile inatokana na mtu kuja kuorozesha kampuni yake, mtu kuja kuorozesha wafanyakazi wake, mtu kuja kuorozesha michango yake kwenye CNSS. Ukishafanya yale mambo matatu tayari mambo mengine yote tuachie sisi CNSS. Hatuishie tu kwa maneno, lakini tunafika kwa matendo. Sawa vile siku za leo sio maneno ambayo tutawasumbua nayo, lakini ni nyinyi wenyewe mmekuja kujisikilia watu ambao wamepokea vitita vya pesa vyao kufatana na mambo ambayo tuliwafasiria wakaitimiza. Ndugu mtangazaji.
Tuangazie uchambuzi wa habari zetu na ukurasa pia wa usalama huko Lulinda. Ni kwamba balozi wa amani mzaliwa wa tarafa la Fizi Pasta Jeremy Maongo Kimbiti ameondoa ukimya wake juu ya suala la ukosefu wa usalama kwenye maeneo kadhaa ya tarafa la Fizi na hususan katika sekta ya Tanganyika, katika kijiji cha Lulinda ndani ya sekta hiyo ya Tanganyika, ambako kundi la watu wenye kumiliki silaha siku chache zilizopita lilipeleka wafanyakazi wa jeshi la Umoja wa Mataifa MONUSCO katika pori. Kwa jambo hilo, notable huyo wa Ubembe Jeremy Maongo Kimbiti ametaja kukemea vikali kitendo hicho cha ukatili, huku akipongeza jeshi la taifa FARDC kwa kazi kubwa walioifanya ya kuweza kuwakomboa mateka hao katika mikono ya wanyang'anyi ambao waliteka gari hilo la MONUSCO wiki iliyopita sekta ya Tanganyika. Ripoti kamili hapa studioni naye mwenzetu Charlotte Fatuma Sandra ya angazia mengi.
Ni katika mahojiano na Redio Kivu jioni ya siku ya kwanza hii ndipo balozi huyo wa amani mashariki mwa DRC Pastor Jeremy Mahongo ameonyesha kuwa ni katika masikitiko makubwa ndipo wamepokea habari hiyo ya utekwaji nyara.
Ni kama vile mtoroki wa amani, wakati tunasikia amani haiko mahali fulani, nasi pia tunakosa amani. Kwa siku zilizopita tulisikia ya kwamba nchi ya Lulinda Ichwa kulionekana watu wasio silaha na walibeba watu wengine wafanyakazi wa Nations Unies kupori. Hali kama na hiyo sio hali ya salama, ni hali ya kukosa salama. Na tulisikia pia huku milimani huko chini walifanya maafa, wengine waliua, waliunguza manyumba, na yote ile ni ukosefu wa salama, na tulikondanea hayo kwa maana sisi nasi wakati salama inaweza inakosekana na sisi tunakosa salama. Na turudie kwanza Lulinda kusema kwanza ya kwamba tuna tulishikie kwanza waaskari wetu kwa kazi kwa walifanya kwa ajili ya kuokoa wale watu ambao waliwekwa porini, na pamoja na hiyo tunakondane mambo yote kama na yale, kwa maana ile haiko tena patriotisme au tunasema uzalendo, haiko uzalendo, hapana. Hili inakuwa kijambazi, condamner na tunaendelea condamner maake kama na vile
Hata hivyo, Jeremy Mahongo ameongeza kuwa huu si muda tena wa askari jeshi wa taifa kusumbua wazalendo ambao wanakuwa wakisaidia kwa ulinzi wa raia na mali yao, hasa pale ambapo nchi inaonekana kuvamiwa na M23 na wakongomani wenye uzalendo ndio wanaohitajika ili kuokoa nchi katika hatari, kama alivyorejea mara tena.
waaskari ambao wanaenda kila wakati kufunga wazalendo. Kuna wazalendo wanajulikana wazalendo, na tunasikia mara kwa mara ya kwamba wazalendo wanafungiwa, wanaviwa Uvira, wengine wanatumwa askari kwenda kupiga wazalendo. Ile haiko vizuri ile kabisa. Tunaweza kualika wakuu wa askari kuingilia kati na kuangalia namna gani kuleta usalama kwa maana wakati munakamata mtu tu kwa maana iko kijana, kwa maana sijui nini, na mupatiana kumfunga, ile haiko hali nzuri. Surtout que chef de l'Etat alisema ya kwamba watu waingie mwaskari kwa ajili ya kusaidia nchi yetu, tusimame pamoja kwa ajili ya kupigana vita tunakuwa na ninaamini ya kwamba hao wazalendo ambao tunaita wa majimaji ni wazalendo ambao wanapigania nchi. Sio ni maana ya kuwafuatilia, sio ni maana ya kuwafunga kwa maana wanakuwa wa majimaji au wazalendo. Hapana, ni wanafanya kazi nao ya kutetea nchi, na ninaweza kualika wakubwa wa askari kuangalia namna gani kuwa pamoja ama kuangalia wale vijana pasie wanafanya kazi nzuri ya kutetea nchi.
Na mwisho, balozi huyo amesema kuwa kuwepo karibu na raia kwa kambi ya wakimbizi Warundi pa Lusenda pia linachangia kwa usalama mdogo zaidi, hasa kwenye barabara nambari 5 ya taifa, na ni vema jeshi la taifa FARDC kuvalia njuga swala hilo kama alivyoonyesha akiwa mjini Kinshasa.
Oui, c'est pourquoi kama mimi ninakuwa miongoni wale ambao wanasema ile kambi ndio sasa, ile kambi tangu iko pale itakuwa inaleta ma insecurity. Tuko na habari nyingi tunapata kuhusu ile kambi, na ukiona sana ile kambi ni karibu sana. Sipokuwa nilialika wakubwa, ninaalika wakubwa wa nchi ama wakubwa wa askari kufanya utafiti vizuri kujua ni wanani kabisa walifanya kitendo kama na kile. Inawezekana watokee kambi ama wachukue wakongomani ambao walifanya kikundi. Ilipaswa kweli wafanye utafiti vizuri na waangalie.
Na sasa tuangazie uchambuzi wa habari zetu msikilizaji, na ukurasa wa habari za michezo na burudani pamoja na mwanamichezo wetu Omari Makelele Ozila akiwa tayari anasogea taratibu kwenye meza ya utangazaji akiwa na namba 10 mgongoni.
Naam, barabara kabisa mpenzi msikilizaji wa redio Kijamii Kivu. Leo katika habari za michezo tuanzie na habari za hapa nyumbani Baraka, ni kwamba wiki ya tano ya michuano ya ligi nyumbani itaweza kuendelea siku ya pili ya wiki tunayo ya tariki 22 Novemba 2022 kwenye uwanja wa Maendeleo ambako mechi mbili zitapigwa. Majira saa 7 na dakika 30 timu ya FC Kibonjwa Sport watapepetana vikali dhidi ya FC Mwemezi Sport, huku timu ya ES Muungano kutoka Mwandiga majira saa 9 na dakika 30 watapambana dhidi ya FC Bilombe kutoka pale Kabela. Lakini vile vile katika habari zingine ni kwamba tujielekeze katika nchi jirani ya pale Burundi, ni kwamba ligi kuu hapo nchini Burundi maarufu Primus League iliweza kutimua vumbi siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili ya wiki iliyopita. Ni kwamba Interstar wakalambwa nyumbani pao mabao 2-1 dhidi ya timu ya Kayanza United. Vitalo kwenye uwanja wake wa nyumbani wakaweza kuwatambia timu ya New Oil mabao 2-0, huku timu ya Flambeau du Centre wakaweza kuwatambia bao 1-0 timu ya Olympic Star, na timu ya Messager Ngozi wakaweza kuwapatia funzo la kandanda timu ya Musongati wakaweza kuwatambia mabao 4-1, na timu ya Bumamuru wakatoka sare ya 1-1 dhidi ya Aigle Noir. Lakini vile vile kuna habari zingine za michezo ni kwamba michuano ya kombe la dunia iliweza kutimua vumbi huko Qatar siku ya Jumapili ya tariki 20 mwezi Novemba mwaka utunao. Ni kwamba mechi ya ufunguzi ilikuwa kati ya wenyeji Qatar dhidi ya Ecuador, ambako timu ya Qatar kwenye uwanja wa Al Bayt uliweza kutandikwa mabao 2-0 na vijana wa Ecuador, mabao ambayo yamepachikwa na mchezaji Enner Valencia, captain wa timu hiyo ya Ecuador. Lakini vile vile siku ya Ijumaa tatu ya tariki 21 Novemba michuano inaweza kuendelea. Ni kwamba timu ya England waliweza kuwapatia funzo la kandanda timu ya Iran kwa kuweza kuwatambia mabao 6-2, yakiwemo mabao mawili ya kijana mdogo sana Bukayo Saka. Lakini vile vile timu ya Senegal sasa wako uwanjani kukipiga dhidi ya Uholanzi, huku majira saa 3 usiku timu ya Marekani watashuka uwanjani dhidi ya Wales yake Gareth Bale. Matokeo ya mechi hizi ni katika uchambuzi wetu wa habari za hapo asubuhi. Lakini vile vile michuano hiyo ya kombe la dunia itaweza kuendelea siku ya pili ya wiki tunayo ya tariki 22. Ni kwamba timu Argentina majira saa 6 mchana watawapokea vijana wa Arabie Saoudite, huku timu ya Denmark majira ya saa 9 kamili mchana watakipiga dhidi ya Tunisia, na Mexico watakipiga dhidi ya Poland majira saa 12 kamili jioni, huku timu ya Ufaransa majira saa 3 usiku watawapokea vijana wa Australia. Lakini vile vile wachezaji wenye umri mkubwa tayari wameorozeshwa kwenye michuano ya kombe la dunia mwaka huu, akiwa ni mchezaji Alfred Talavera ambaye ni golikipa huyu ana miaka 40 na siku 70, huku mchezaji wa pili ni huyu Huche Stone wa Canada akiwa na miaka 39. Pepe wa timu ya Portugal ana miaka 39 vile vile, na wa nne ni mchezaji Alves wa Brazil akiwa na miaka 39 na siku 205. Ni hayo tu katika habari za michezo.
Msikilizaji, endapo ndo unatoka kujiunga nasi, kumbuka kwamba unasikiliza kwa kina uchambuzi wa habari zetu ukikujia moja kwa moja kutoka kituo bora cha matangazo cha redio ya kijamii Kivu, tukitangaza toka katika jiji la Baraka kwenye 93.0 FM.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na kuhusu dondoo za uchumi na biashara, nampa nafasi Antoine Malashi ambaye amedondoa mengi baada ya Charlotte Fatuma Sandra kuhojiana na baadhi ya wachuuzi ndani ya soko ya jiji hili la Baraka.
Naam, asante sana kwa kuweza kunipa fursa tena kuweza kuwaletea habari za uchumi na biashara. Na kwenye habari za uchumi na biashara leo hii tutakwenda kuzungumzia bido ambayo imeonekana kupanda bei wakati huu ukitofautisha na hapo awali ambako bido moja ilikuwa ikinunuliwa kwa bei ya 4,000, lakini sasa bido moja inakuwa ikinunuliwa kwa bei ya 6,000. Alipohojiwa na redio yako ya kijamii Kivu, mchuuzi mmoja wa bido anaeleza yafuatayo
Tukachuruza biashara ya mabido vide. Bidon vide tunairangula Tanzania, tunairangulaka kule mu 4000 shilling. Inapofika hapa bidon moya tunalipiaka ku DGDA 0.3, inafika hapa Baraka tunaiuzisha ni 6000 francs. Bidon inapanda bei kwa hapo nyuma tulikuwa uzisha bidon mu 4000 francs, kwa sasa hivi tunaanza uzisha bidon ni 6000 francs. Magumu ya hii kazi ni biashara kupanda bei na biashara havionekani zaidi. Yani upungufu wa biashara ndo tatizo zaidi katika hivi biashara yetu ya mabido. Na ingine ya kufatia ni mabido iko kwa mizigo mingi ikupasuka, ile nayo inatuletea ruombo katika hii kazi yetu ya mabido. Hii kazi ya mabido inanisaidia vitu vingi, inanivalisha kwa sababu nikingali kijana, mbo inanisaidia kuuza viatu, hata kulipia watoto kwa masomo, ile yote inanisaidia.
kwenye uchumi na biashara leo hii.
Msikilizaji, na sasa tuangazie ukurasa wa uchambuzi wa habari zetu na ukurasa wa huko Kilembwe, makao makuu ya sekta hiyo. Ni kwamba shirika la raia au Societe Civile Citoyenne tarafani Fizi lenye makao yake makuu pa Kilembwe Kati limesema kupongeza vya kutosha uongozi wa division ya kielimu ya jimbo la Kivu ya Kusini ya pili kwa kuomba ofisi kuu ya uchunguzi au inspection kusimamisha mainspekta waliotumiwa kuomba pesa zisizokuwa halali kwa wanafunzi wa darasa la sita la msingi na lile la pili pamoja na la sita la sekondari ndani ya division ndogo ya kielimu ya Fizi ya 4 pa Kilembwe Kati tarafani Fizi. Kulingana na barua ya tariki 16 Novemba mwaka huu wa 2022 yenye namba min EPST mkato Proved mkato SK2 mkato 65 mkato 802 mkato 407 mkato ya mwaka huu wa 2022 iliyosainiwa naye Proved Albert Bopempiema inaomba kwa inspekta mkuu kuadhibu na kusimamisha kazi baadhi ya mainspekta wa sekondari na primari wanaotuhumiwa katika kesi hiyo. Hata hivyo, upande wake mratibu wa shirika la raia la wananchi Asani Baruani wa Manyokwa katika eneo hilo la Kilembwe hakuficha furaha yake, hasa pale ameona kuwa licha ya kwamba vitisho vingi alivyopitia ndani, lakini ukweli unafikia kuonekana, na hilo limempa sifa kubwa na kupongeza wakuu viongozi wa division, kama alivyohojiana nasi kwenye laini ya simu mratibu huyo wa shirika la raia au Societe Civile Citoyenne tarafani Fizi.
Résultat ya enquête ambayo ilifanyika baada ya lalamiko ya société civile citoyenne kutoa lalamiko ya raia kwa pesa walizoporwa, tunaona kama deuxième équipe ilifanya kazi jinsi inavyostahili. Donc hapo kulikuja wanaume ambao walifanya enquête vizuri na ni wa compétent, wanamérite kufanya kazi kadiri walivyotuma. Hawakufika pembezoni mwa chef-lieu ya secteur ya Lulenge. Hiyo ndio itilafu ambayo tulikuta. Mais kwa enquête waliofanya Kilembwe centre ni enquête mzuri, na niyo inatoa hiyo résultat ya wao kuona kama pesa za wazazi zilitwaliwa. Mais kama hawakufika pembezoni, selon wao walisema kama frais de mission ilikuwa ni kidogo, hawakuwa na pesa za kufika mahali pengine pote. Hiyo ndo itilafu ambayo ilionekana, na muda wao pia waliopewa ulikuwa ni muda mfupi, haunge waruhusu kwenda njia ya Maindombe hadi Kagembe, kwenda njia ya Maimoto, Sanga na kadhalika. Hizo ndo itilafu kidogo ambavyo tuliona, lakini kwa kazi waliofanya c'est un travail consistant, ni kazi yenye inapashwa. Kama kuna si chef d'établissement ambao walijiweka chini wakaandika kibarua na wakapiga mihuri yao kama hakukuwa monnayage. Baada ya hapo tukakuta tena wazazi wanaendelea kulalamika kama wao sita kama waliandika nikiko kibarua ni kupenda kufichika pesa za wazazi ambazo walizitwaa kwa sababu waenquêteurs wasifike hako.
Watu wanasema kwa nini utalumiwa na pilipili yenye haukukula? Pour que basinge, manake hizo franka walizikula wakapenda kudistraire raia. Inachunga uamuzi kwa wale wa bwana ambao walifanya hicho kibarua. Kwa hicho kibarua utakuta pia kuna kwa mpaka signature ya sous-proved AI alisinye kama il n'y avait pas monnayage, na monnayage ilikuwa hiyo yote. Mwenyewe mtachunguza na kuona kama ni vitu ambavyo walipenda kuvipitia katika system.
Na alipoulizwa kuhusiana na kauli zinazokuwa zikisema huenda ni kwa sababu mwaka huu hakuweza kupewa sehemu yake na hivyo huenda kusababishia yeye kuweka shinikizo hima pression katika swala hilo la kuombwa kwa pesa kwa wanafunzi wa shule la msingi na lile la sekondari, Asani Baruani amejibu mara tena.
Habari za kusema kama nasema mwaka huu ni juu hawakunipa kitu chochote. Miaka yote wananipatiaka mimi kwa zile pesa na sikuwaki nasema. Kwa ndugu zangu, ni msangao mkubwa sana mnaposoma kibarua changu cha le 29 Octobre 2023, deuxième page yake na deuxième point, wakati tunatoa marecommandation utakuta pia mwa ile deuxième point ninalomba pia hata pesa za mwaka jana exercice 2021 2022, hizo pesa tunalomba tangia mwaka jana, na kama walinipeshaka mwaka jana, kwa nini tena nizilombe? Na kama niliishia pale, nisema pour ne pas trop fouiner, sababu tukasalula sana kule ni mzigo ambayo ungewanyemelea sana na wangeshindwa kurudisha. Na huyo mwaka jana ambao ninalomba hizo pesa sababu ya wao kuniimpliquer kama hii mwaka bali niima mwaka jana bali nipaishiaka. Nilisema kama affaire tulienda imalizia na inspecteur Sacre devant notre chef de groupement. Chef de groupement anasema hii vitu ni vya aibu, hamuwezi kutoka navyo nje. Donc chef de groupement est témoin. Hakukuwa ni enveloppe, hakukuwa ni promesse, hakukuwa ni rendez-vous. Ile ni ile ba français wanasema kama quand on veut tuer un chien, on l'accuse de la rage. Ile ni uchungu wa pesa ambazo na watosha muvinywa ndio walitafuta wanichafue burebure. Chef de groupement Basimimbi anaweza kutémoigner. Raia inashukuru équipe ambayo ilishuka ya mwaenquête ya pili, deuxième enquêteur ni wanaume ambao wanafaa. Raia ya sous division Fizi 4 inawashukuru na raia inashukuru kwa suspension waliopata. Haitoshi tu kuwa suspendre, mais pesa zirudishwe. Raia inalomba mu deuxième phase pesa zirudishwe, hapana hizo pesa ambazo walisema tumefanya hivi, tumefanya hivi, tumefanya hivi, sababu mpaka leo lalamiko za raia zikingaliki. Tunaomba kwa wakuu viongozi wa masomo kama vile wa politico administratif wajiimpliquer munjia mojawapo na ingine baada ya suspension kwa kuilever, wahakikishe kama pesa za raia munyonge zimewarudilia.
Mwishowe, chama madarakani cha UDPS nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tawi lake la jiji la Baraka na tarafani Fizi kupitia kiongozi wake ausikaye na vijana na maswala ya uhamasishaji Bwana Shikoa Abu Andrasa akikuficha mtazamo wake juu ya barua hiyo ya jimbo la kielimu la Kivu ya Kusini ya pili.
Wakati anapoomba ruhusa anawaambia IPP wa suspendre, mimi nawaza mambo yanakuwa vizuri, mambo yanakuwa vizuri dans le sens que ile dénonciation kwanza ya société civile inaonekana ni ya kweli. E, ya lieu ya kucomprendre que ile 25 millions 490 mille ni makuta yenye iko yenye balikula bale batu batatu eke yenye batu tunapashwa yua ilienda wapi, parce que au-delà ya suspension zenye ziko administrative, nawaza il faut kukuwe appliqué, parce que déjà ni infraction yenye iko punie na code pénal en vertu ya nani yenye iko qualifié des atteintes portées par des fonctionnaires publics aux droits garantis aux particuliers, parce que gratuité de l'enseignement de base iko kwa watu wote, mais sa banakuya banakamata makuta en violation ya garantie zenye ziko droit zenye ziko garantie kuba particulier na constitution yetu. Me nawaza deja ina constitue nani une infraction yenye bale batu banapashwa kwenda kusambia, parce que yenye mie nilifustige kule wakati nilisema bangepashwa acha basingefunga cordo ya société civile, mais bangeacha ma instance zenye ziko compétente ziendelee kufanya nani ule uchunguzi na baoneshe vitu. Et voilà, Proved anasema ke il faut bakuwe suspendi na sa batakuwa suspendi. Mie nawaza Il faut ipasa kwa suspendi, bale wengine bawili bako suspendi, et que non seulement comme il zile nani ile procédure administrative iko, baende ba répondre ile makuta ya batu juu bazirudishe, mais aussi ba dédommager nani, ba dédommager bale benye balifunga. Là j'ai dit sous provede wa Fizi 4 à dédommager ule wa nani, ule wa cordo wa société civile, parce que c'est inacceptable système yenye balibakilia si batu wenye siwe ile système inakia wapi, patriotisme inakosa mu batu bakubwa ya enseignement baweze kuingilia ile kati, parce que non seulement suspension kwa inspule, il faut abamettre bale babanani bainspecteur devant la justice juu ile makuta itoke na barestituer bazazi. À défaut hatutaitika ile, tutaendelea na madémarches zingine zenye ziko diplomatique na politique.
Tukamilishe uchambuzi wa habari zetu msikilizaji, na ukurasa wa habari za kiusalama, hususan katika mkoa wa Kivu ya Kaskazini huko tarafani Rutshuru, ni kwamba hali ya usalama bado yaendelea kuzorota katika vijiji vingi vya tarafa la Rutshuru. Hivyo ni kufuatana na mapambano yanayokuwa yakiendelea kuripotiwa kila mara kati ya jeshi la taifa FARDC dhidi ya kundi la waasi wa M23 kwa msaada wa nchi ya Rwanda pamoja na Uganda. Hali hiyo yaendelea kuwapa wasiwasi raia wanaopatikana katika maeneo tofauti, hususan Kisharo, Kiseguru na Kaseguru, hata sehemu zingine. Wasiwasi huo unatokana na kuona jeshi la taifa FARDC wanapokuwa wakiondoka kwenye vijiji na hivyo kuacha nafasi hizo bila kusema lolote kwa raia ambao wanakuwa wakiwategemea. Siku ya kwanza ya tariki 21 Novemba mwaka huu nimewahi kuhojiana na mwanaripota wetu Jean Harerimana Sesore ambaye anapatikana mahali pa tukio pa Rutshuru ya Kati, naye amenipa picha halisi ya hali ilivyo kwa sasa.
Tangu jana siku ya Yenga ilikuwa majira ya saa 10 ambapo mapambano iliweza kuripuka mara tena kati ya FARDC na M23 ni katika kijiji wanaita Katiguru, ila mapigano iliweza kupumzika usiku kati. Ya mshangao ni kwamba tumeamka asubuhi mapema, FARDC ilikuwa imeondoka katokato kabisa katika vijiji vyote mkiwemo Katiguru, Kisharo, Buramba, Nyamilima, Ishasha. FARDC imeondoka na sasa inapatikana pasi banaita Nyakakoma, ni pembeni ya ziwa Edward, donc Lac Edward. Pale njo bako wanapatikana na wanakuwa na njia ya kuelekea maeneo ya Vitshumbi, c'est-à-dire vers Grand Nord Kivu. Kwa sasa hali imebaki mbovu kabisa katika vijiji, miongoni mwa wakaaji wakiwa na oga kabisa, hawajui namna gani kuikala, namna gani kutembea, kwani hawajui nini kitatokea. Na ufahamu ya kwamba M23 inabakia maeneo ya Katiguru, ila wengine wanaonekana kudéborder mchana wakati hii ya leo, siku ya kwanza tarehe 21, wanapanda maeneo ya milima, na ndio oga mkubwa ambayo wakazi wanakuwa nayo pake wako wanapita par des débordements, wanatokea vijiji mbalimbali. Et donc Nyamilima, Kisharo, hali inabaki kuwa mbaya kabisa kwa sasa. Maeneo ya Katiguru ni M23, maeneo ya Kiseguru ni M23, lakini vijiji vyote ambavyo vimeachwa na FARDC mpaka sasa hakuna mtu yeyote kama vile askari anayeripotiwa. Tukinena Kisharo, Buramba, Nyamilima, Buganza, Nyaruhange mpaka Ishasha, hakuna sura ya tenue militaire kwa niaba ya FARDC ama vijana wale wote ambao walikuwa wanatumika pembezoni mwa FARDC, hakuna kabisa yeye mwenye kuonekana kwa sasa.
Kuna taarifa ambazo zimevuma kwenye mitandao kwamba M23 imejiretire kwenye maeneo ya Rutshuru kati, maeneo ya Kiwanja na sehemu zingine. Hizo kauli unaweza kutuhakikishia nini wewe ambayo uko sur terrain, Jean Harerimana?
Hii ndiyo mambo kabisa imewashangaza watu wengi. C'est vrai, usiku wa siku ya sita kuamkia siku ya Yenga, watu walima shamra shamra, kwani waliweza kutoka kabisa na katika ngome zao waliweza kuita hata raia wachukue maharagi ambayo ilikuwa ndani. Mshangao walipita kwenye milima na ndio vita iliweza kuripotiwa maeneo ya Katiguru. Hapa ni katika groupement ya Binza humu tarafani Rutshuru, ambapo hawakuwahi kufika. Ilikuwa kuingia na kuanzisha vita, mapigano mapya, na sasa wanajipanga vile ilivyo katika vijiji hivi Katiguru na Kiseguru, wakiwa wametokea ndani ya milima, ijapokuwa walikuwa wameonekana kutoka katika vijiji hivyo, ila kwa sasa wameonekana mara nyingine katika kiwanja Rutshuru Centre, pia maeneo ya Kalengera wako wangali pale kabisa, na wanaonekana kuendelea kuvuka maeneo ya Tongo ni katika usultani wa Bwito, pia kuendelea huku kwetu Binza.
Jean, wanasema nini wakati mnasema kwamba jeshi linaondoka maeneo hayo? Wanawaambia nini hasa hasa ili kuwapa raia moyo maeneo hayo?
Na ndio mshangao kabisa mkubwa raia wanayo. Wakati walikuwa wametegemea kabisa FARDC wamerudia. Unajua walikimbia mara ya kwanza, walirudia na kuanzisha vita, ila haikuweza kumalizika. Mshangao ni kwamba hakuna hata maoni fulani walioitoa ama ujumbe yeyote. Wameondoka usiku kabisa. Ilikuwa ni wengi katika barabara kiwanja Ishasha, maeneo ya Kisharo pia Nyamilima, na wameondoka pasipo kumwaga mtu na pasipo ujumbe yeyote kwa raia. Na hii imeleta kabisa raia kubaki pasipo kuwa na matumaini. Sasa hawajui nini kitatokea kabisa katika masaa madogo hii inayokuwa mbele yetu kabisa.
Inasemekana hao wa M23 wananyanyasa raia huko na kuambia watu kushimba machimo. Taarifa ni je?
Ndivyo ilivyo. Usiku kabisa wamekuja kama vile na uhakika, hatujui wameongozwa na nani. Wanakuja na katika duka za wakaaji zenye kufahamika kuwa na pato kubwa kabisa. Hapo ni maeneo ya Katiguru, wameweza kuvunja milango ya duka zote na vyombo vyote vyenye thamani vimeonekana kuondolewa katika duka, na sasa wanachimbua mashimo ni katika mipando na milima, ambapo kila mmoja wanaonekana kujipanga pembezoni mwa barabara mpaka sasa.
Mwisho bila shaka wa uchambuzi wa habari zetu, msikilizaji, na kushukuru sana wewe uliokuwa nasi kwanza mwanzo hadi mwisho. Sintokosa kumshukuru Jean Makelele aliyekuwa kwenye dawati la mitambo. Kwa niaba ya wenzangu tulioshiriki nao nasema asante. Naitwa Nikodem Kashindi Bon Samaritain niliyekuletea uchambuzi wa habari hizi. Sina la ziada na kutakia kila laheri.